BDK TV, the truth shall set you free.
Kuja kukuletea habari njema ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Jehova Mungu, wewe umelindwa kuliko president. Bwana asifiwe. Umelindwa kuliko mfalme wa dunia hii. Maana ile ahadi Mungu ametupatia ya ulinzi wake ni ile inashinda ma security ya dunia hii yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukukumbusha ama kukujulisha kwamba ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Mungu, amekupatia ulinzi ule pesa ya dunia hii iwezi ikanunua. Bwana asifiwe. Zaburi 91, Psalms 91 inatupatia ahadi hiyo kwamba wale wote wamefanya rafiki na Mungu, wale wote majina yao iko katika ofisi ya Mungu, ama wale wote wamejiandikisha kuwa warafiki ama watoto wa Mungu, Mungu ametupatia ahadi ya ulinzi, na hiyo ndiyo portion yako, ama hiyo ndiyo ile unaona kwa serikali kuna pesa inapeanangwa inaitangwa ya CDF, inapewa kila constituency. Mnajua hiyo? Si mnaendaga kuchukua kuomba nini ile ya bursary? NGCDF, National Government Constituency Development Fund. Hiyo inagawangwa kutoka kwa serikali, inagawiwa constituency kulingana na watu ambao wako huko. Ninaongea kama sio watu wa Kenya naongelesha, ama hamjuangi hiyo, hamjuangi maneno ya Kenya. Hiyo pesa inaitwa ya CDF, hiyo kwa inaitwa NGCDF, lakini kwa urahisi tunasemanga ya CDF. Inagawangwa kulingana na wale watu wako hiyo eneo bunge. Bwana asifiwe. Inatolewa ya security, inatolewa ya nini, inatolewa. Sasa naye Mungu akiwa mbinguni, kuna ile mgao anagawanga kulingana na namba ya wale watu ambao wanampenda. Wale watu wamekaa ndani ya Mungu. Haleluya. Na hiyo kitu ya kwanza, hiyo pesa yake ya Mungu analeta, kitu ya kwanza hiyo pesa inatoanga ni ulinzi. Ambia mwenzangu, nimepewa ulinzi. Haleluya. Zaburi 91 ndiyo tunaona hapo kwamba ile ulinzi Mungu ameahidi watu wake. Na ni vizuri kuwa katika Bwana. Haleluya. Ni vizuri kuokoka na kukaa katika nyumba ya Mungu na kukua mmoja. Ingia, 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 ingia uwe moja wa kondoo. Tulikuwa tunaimba hivyo wakati wa kwenda huko crusade. Ingia, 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 ingia uwe moja wa kondoo. Mpaka nasahau na sauti. Hebu tuimbe hiyo kidogo. Ingia, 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 ingia uwe moja wa kondoo. Oh, ingia, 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 ingia uwe moja wa kondoo. Haleluya. Kukuwa mmoja wa kondoo za Bwana, umepatiwa mgawa yako, bajeti yako itawekwa hapo. Sababu hata baba ama mama akipika chakula huwa anahesabu watu wa nyumba yake. Bwana asifiwe. Hata mtu akiwa mdosi akitengeneza mshahara ataenda kulipa watu wa kampuni nyingine? Hapana. Haro. Sijui kama wewe unaweza fanya hivyo. Si ikiwa wewe ni mdosi ukitengeneza mshahara utatengeneza kulingana na majina ya watu wako wale wanakufanyia kazi. Bwana asifiwe. Naye Mungu wakati analeta baraka na hizo mambo ya security huwa anagawa kulingana na watoto wake. Bwana asifiwe. Zaburi 91, Psalms 91, Psalm number 91 ndiyo tunaona hilo jambo. Nasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Haleluya. Ni yule mtu ambaye anakaa pahali pasiri. Sijui kama wewe uko na siri yako na Mungu. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Lazima uwe na siri na Mungu wako. Haleluya.
Muwe na urafiki wa ndani, sio ule wa juu juu. Muwe na urafiki ambao unajua mambo yake ya siri na yeye anajua yako ya siri. Lazima uwe na urafiki. Na ndiyo anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. Kama wewe unakaanga pahali pasiri pa Mungu aliye juu, ama katika nyumba ya Mungu, ama katika madhabahu ya Mungu aliye juu, kama wewe ni mmoja wao, kama wewe ni mmoja wao, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ukiwa na siri ya urafiki wa Mungu, muwe na urafiki mzuri wa ndani. Halo. Naye Mungu atakuwekanga katika uvuli wake. Katika mstari wa pili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Wakati uko na urafiki na siri katika Bwana, Mungu atakuwa ngome. Ngome ni refuge. Pahali ukipata hatari utakimbilia hapo. So, watu wa siku hizi kuna manyumba wanajengaga inaitwa banka. Banka imejengwa ati hata bomu ikipigwa iwezi kufikia hapo, kama ile Sadamu alikuwa anajificha lakini alikutwa. Sababu ya dunia hii lazima utakutwa. Ati nitasema kimbilio langu na ngome yangu. Wakati uko na rafiki mzuri na Mungu, Mungu atakuwa kimbilio lako hata wakati wa shida, kama vile anasema katika Mithali 18 mstari wa 10. Kimbilio langu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Lazima uwe na urafiki na Mungu ili uwe unamtumainia. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Katika dunia hii tunakaa tukiwindwa na adui kila wakati. Hata saa hii ukikuja kanisa, adui alikuwa bado anafanya nini? Anakufuata. Hata saa hii ukitoka bado adui hata tukiwa hapa bado anafuata mawazo yetu, anaanza kutuharibu mawazo. Maana adui kila wakati anatujaribu. Maana ndio anasema yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Tauni ni ugonjwa ile inakujanga inapiga watu wengi, kama corona vile ilikuja. Hiyo corona ni tauni, plague, ugonjwa kubwa inapiga watu wengi. Mungu atakuwa anakulinda na hiyo. Kwa manyoya yake atakufunika. Halo? Imagine ukifunikwa na manyoya ya Mungu. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Na hapo ndipo utaweza kusema katika Isaya 54:17 utasema hakuna silaha yeyote iliyopangwa kinyume changu itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyopangwa kinyume changu itakayofaulu. Kama uko na urafiki mzuri na Mungu utaweza kusema hivyo, lakini kama hauna urafiki hata kuficha, maana hiyo silaha bado itakupiga. Hutaogopa hofu ya usiku. Unajua inafikanga usiku watu wengi hata roho inaanza kupiga piga, sababu giza imefanya nini? Na unajua usiku hata ukiwa kwa barabara ama ukiwa kwa nyumba inaweza kuleta mambo mabaya sana. Mshale urukao mchana sitaogopa, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibio adhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume. Wakati unatembea hautaogopa mishale ya adui. Unajua hata mashetani amaya wachawi huwa wanarushia watu mishale ya uchawi na urogi, haitakushika. Na watu wengi watakufa upande wako wa kushoto 1000, upande wa kulia 10,000, lakini hautaogopa lolote. Bwana asifiwe. Mstari wa 17 nimeruka, wacha tusome wa mwisho wa 17. Sorry, wa 16. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Ukiwa na urafiki na Mungu atakuweka siku mingi, na utakuwa ukisema sikufi. Wakikulani unawaambia sikufi, ahadi ya Bwana ameniambia ataniweka siku mingi, na hiyo siku itakuwa ya baraka. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Bwana asifiwe.
Wacha tuone mfano mmoja wa watu walioamini Mungu akawalinda kutoka kitabu cha Hesabu. Hesabu ni Exodus 10 mstari wa 21, 22, 23. Nimesema Exodus 10. Hesabu 10. Hesabu 10. Tunaona mfano wa vile Mungu anaweza kulinda watu wake. Watu wengine wanapata shida, vile unaweza ati mkono huu 1000, mkono huu 10,000, wewe unabaki katikati. Wacha tuone. Hesabu 10 mstari wa 21 na 22, 23. Ni wakati Mungu alikuwa anapiga wa Misri na vitu inaitwa mapigo. Alikuwa anawapiga, anawarushia maji na kuwa damu, anawarushia ile umbu, anawarushia ile upepo wa kuharibu chakula na viura. Mnakumbuka hiyo maneno? Kitu kingine aliwapiga nayo ni giza. Giza ambayo hata mimi sijawahi elewa hiyo giza vile inakuwa. Hata sijui nani ataelewa hiyo giza vile ilikuwa. Ngoja tutasikia uniambie hiyo giza wewe unaona ilikuwaje. Mstari wa 21. Sorry, sio Hesabu, Kutoka. Exodus. Exodus ni Kutoka, nilisema Hesabu na ni Kutoka. Bwana akamwambia Musa, mstari wa 21, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenzake, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Umesikia? Umesikia? Kukawa giza ya siku ngapi? Lakini kwa Waisraeli kukawa na mwanga, ni mwangaza. Imagine hiyo ni mambo gani? Alafu Biblia ya Kizungu inasema, hata ya Kikuyu inasema, hii ya Kiswahili haisemi hivyo, lakini ya Kizungu na Kikuyu inasema nduma yanyitĩkaga. Ndio nilikuwa nasema hiyo giza sijui ni gani. Wewe unaweza shika giza, lakini hii walikuwa wanashika. Edward, nduma no inyitĩke? Ĩno nĩ yanyitĩkaga. Na ndio Kiswahili inasema ati wanapapasa papasa. In English they sema the touchable darkness. Touchable darkness. Nduma yahutĩkaga. Ndiũĩ kana he mũndũ wĩna ya Gĩkũyũ na ihenya atũrorere hau. Kuna mtu amefungua ya Kikuyu haraka haraka? Halo, haya. Ilikuwa giza siku ngapi? Wa Misri wote, lakini pahali Waisraeli wako kuna, si afadhali kuenda kwa huku kwa Mungu? Sababu ikiwa pale kwa Mungu kuna mwangaza na huku kwingine ni giza. Na ndio anasema kuna ulinzi katika ndani ya Mungu, ndani ya Yesu. Na ndio Yesu akasema Mathayo 5 mstari wa 14, nyinyi ndiyo nuru ya wapi? Ya ulimwengu. Haleluya. Maana wewe ukiwa ndani ya Mungu na Mungu ndiye nuru, hata wewe unakuwa nini? Nuru. Haleluya. Hata maisha yako inakuwa nuru. Bwana asifiwe. Afadhali kukaa ndani ya Mungu, maana ukiwa ndani ya Mungu, kwa Mungu kuna mwangaza, uko nje ni giza. Kwa Kiswahili tunasema ni giza aje? Totoro ya. Giza totoro. Nduma iranyitika. Sijui hiyo giza ilikuwa aina gani unaweza ishika. Yaani ati giza mpaka unaishika hivi. Touchable. Fearable if there is such a word. Lakini kwa watu wa Mungu kulikuwa na mwanga. Hata saa hii Yesu Kristo ndiye mwangaza wa dunia. Ukiwa ndani yake, hata wewe atakufanya kuwa mwangaza. Hautakaa kwa giza. Utatoka kwa giza kwa Misri uingie Shushani ama pale walikuwa Waisraeli, ukuwe na mwangaza. Na kama unataka maisha yako iwe na mwangaza, toka kwa Wamisri, enda pahali Waisraeli wako. Na Waisraeli wa siku hizi ni Wakristo waliozaliwa mara ya pili, wakafanyiwa ufalme wa mwangaza. Lakini kuna wale wako bado Misri, wakati kunakuwa giza, hawa wanakaa kwa giza, Lakini wale wako ndani ya ufalme wa Mungu kuna mwangaza. Tupende sana kukaa katika ulinzi wa Bwana ili maisha yetu iwe na mwangaza. Na ndiyo katika Mwanzo 1 mstari wa 3 nasema ya kwamba dunia ilikuwa imejaa nini? Giza. Lakini Mungu aliponena akasema na dunia iwe na nini? Na nuru. Na aliposema hivyo dunia ikawa na nini? Na nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata saa hii tupende kukaa katika Mungu ili maisha yetu ikuwe na nuru. Maana ukitoka kwake ukiingia kwa Wamisri utapata giza. Mungu wetu atubariki, tupende kukaa katika Bwana, maisha yetu iwe na nuru ama mwangaza. Bwana atubariki tunapokubali kukaa ndani ya Yesu, tumulikiwe na neno lake. Maana neno la Mungu, Zaburi 119 verse 105 nasema neno la Mungu ndiyo taa na ndiye nuru ya kutumuliki. Tuweke neno la Mungu ndani yetu, liwe nuru, litumulikie na lituonyeshe njia. God bless you. Amen.